Mtu mzima akivuliwa nguo huchutama ni msemo maarufu sana katika jamii ya Kiswahili, jamii ya Kitanzania, Afrika Mashariki na maeneo mengi ambayo wanatumia lugha ya Kiswahili, ikiwa na maana kwamba mtu mzima unapohisi kudhalilishwa, mtu mzima unapohisi kuaibika ama kudhalilika, utatumia njia yoyote ile ili kulinda heshima yako, kuficha aibu yako kwa namna nyingine yoyote ile. Ukiona mtu mzima kadhalilika alafu anaibeba ile aibu yake kuitangaza, hapo tunakuwa tunaanza kupata wasiwasi na akili yake kama iko timamu kisawasawa, kwa sababu kama akili haiko timamu ni tatizo lingine hilo tayari, jambo ambalo linapelekea wengi sana kuwa na doubt, kuwa na shida katika bongo zao. Sasa asilimia kubwa pia kuna usemi kwenye jamii za Kiswahili kwamba mtu mzima ni vema sana kuwa na akiba ya maneno, kwa sababu unayozungumza leo huwezi jua kesho atageuka kuwa ni nini. Kila neno unalolizungumza katika kinywa chako lina maana kubwa sana kwa siku kuanzia hapo ulipo. Nikiwa namaanisha kwamba neno lolote litakalotoka kwenye kinywa chako linaweza likawa na majibu ama na maelezo yoyote yale ama na maana yoyote ile, sekunde moja tu mara baada ya kulitamka. Na ndio maana wanasema fikiria sana kabla ya kuzungumza. Sasa kuna aibu kubwa huko bwana. Kuna mmoja kati ya watu ambao wameweka wazi, aliweka picha ya Juma Lokole, lakini pia akapiga picha ya Baba Levo na akaandika hivi: si niliwaambia mtadhalilika mbwa nyie. Haya, mpeni taarifa na mwenzenu, mwambieni mapenzi hayaingiliwi. I'm happy wallahi. Hii ni post ya Stan Bakora akiwadhihaki na kuwajibu akina Juma Lokole pamoja na Baba Levo. Sasa Baba Levo yeye alitulia, lakini Juma Lokole akashindwa kujisitiri baada ya kuvuka ama kuvuliwa nguo. Yeye akaja akajibu kwamba sasa na posti na picha wakiwa sebleni, si wanataka kutambulishana siku ya tamasha lao. Sasa naua kiki yao ili ionekane nuksi, ili unione nuksi kabisa, sijawahi kushindwa. Wote wamechunda, hawana jipya, wakajambe huko. Stan Bakora akaja kujibu tena anasema utaongea kila kitu kama umekunywa maji ya chooni, ila yote ni maneno ya mkosaji. Japo kwenye hili naamini utakuwa umejifunza kukaa kimya hata kwenye mambo mengine. Najua inavyowauma. Narudia ujumbe wa Stan Bakora. Amesema Juma Lokole, utaongea kila kitu kama umekunywa maji ya chooni, ila yote ni maneno ya mkosaji. Japo kwenye hili naamini utakuwa umejifunza kukaa kimya hata kwenye mambo mengine. Najua inavyowauma. Yes, akamaliza na hivyo. Juma Lokole hakusita bwana, hakutaka kunyamaza na hakutaka kushindwa tena. Akaja kujibu akasema, he, kwani sisi ndo tulionyeshwa hiyo? Neno lake kaliweka hapo. Anasema kwani aliyetaka kumega ni sisi? Haya, wataona, anasema wataona waliokubali kurudi ili mrengwa akale huku kuku na mayai wake. Yameua vizuri kabisa, akajilie tena. So akazidi kutia comment kwamba yeye hayawezi kumuumiza chochote kwa sababu si yeye ambaye amehusishwa kwa namna moja ama nyingine, lakini pia anasema yeye hahusiki na hilo jambo kwa sababu si mtu ambaye anaenda kushiriki hiyo ndoa. Lakini pia bado akasisitiza kwamba yeye kwa nini imuumize ili hali hao watu bwana wanaenda kufanya mambo yao wenyewe binafsi, wanaenda kupiga ishu zao binafsi, ni ishu zao wenyewe. Sasa yeye imuumize ili iweje? Lakini kiuhalisia kuna aibu nzito sana hapa ambayo inamkumba Juma Lokole, basi tu hataki kukubali. Huu ni ukweli wa wazi kabisa kwamba hii ni aibu kubwa sana, kwa sababu walioyasema mara nyingi walikuwa yanasema katika kumwaibisha Harmonize. Ndugu mpenzi mtazamaji, mara nyingi huwa nazungumza hapa kwamba Mungu akiamua kukupa huwa anakupa tu, na mara nyingi wanaokuja kuaibika ni wale ambao wanataka kushindana na kauli ya Mwenyezi Mungu mara baada ya wewe kukupa kile ambacho unastahili. Watu wengi wanadhania kushindana basi ni kushindana na Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Hapana, Mwenyezi Mungu huwezi kushindana naye hata kidogo. Yeye anapoamua, sisi ni watekelezaji tu. Hakuna mwanadamu awaye yeyote yule ambaye anaweza kafikia ama kusogelea au hata kukaribia uwezo wake, na ndio maana atabaki kuwa Mungu na kila mmoja anamwabudu yeye. So ameshaamua kwamba ifike mahala Harmonize na Kajala wawe pamoja tena. Sisi binadamu tunataka kuzuia kwa uwezo gani?
kwa nafasi gani tulionayo. Najifunza kitu kimoja ambacho alikiandika Majizo mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 4. Alisema kwamba yeye amejifunza vitu vingi sana kupitia kitu alichokifanya Harmonize. Anasema anashindwa kumhukumu kwa mambo makuu mawili. Cha kwanza, Harmonize ameeleza hisia zake ambazo zinatokana na upendo wake wa moyoni. Swali ni je, tutamhukumu mtu kwa kupenda? Kuna sehemu ambako sheria ya Tanzania inamhukumu mtu kwa kosa la kupenda? Au labda sheria ya kidini kuna sehemu inamhukumu mtu kwa kosa la kupenda? Kama upendo tu wenyewe ni amri kuu ya Mungu kwamba tuwapo duniani na popote pale tunatakiwa kupendana. Sisi ni nani tupinge mapenzi ya watu ambao wamependana? Hilo namba moja. Namba mbili, akasema kitu kingine alichojifunza ni kwamba Harmonize alimkosea Kajala hadharani, watu wote wakaona, yani public ikagundua kwamba huyu kafanya kosa. Na alichokifanya kuonyesha ukomavu wa hali ya juu ni kuomba msamaha hadharani. Sasa je, tumuhukumu kwa kuomba msamaha? Tumuhukumu kwa kukubali kosa? Au tumuhukumu kwa kukubali kwamba yeye alikuwa ni mkosaji, anaomba radhi na asamehewe? Alisema yeye atashiriki kwa namna yoyote ile kuzungumza na Kajala na kwa kitu chochote ambacho anahisi anaweza kasaidia kwa namna moja ama nyingine, ili mradi penzi hilo lirejee. Na kweli Mungu si Athmani, mambo mengi yamefanyika, vitu vingi vimetokea, na leo tunafurahia kumuona Kajala katika himaya ya Harmonize. Haikuwa jambo la usiku mmoja kukesha na kuamka kutokea. Ilikuwa ni mchakato, process, lakini na moyo wa kujitoa. Harmonize aliweka pembeni uHarmonize. Alimfuata Kajala kama Rajabu ambaye ni kama David, ni kama Abdon, ni kama Bwana Maga, sijui anaweza kawa Bismarck, vyovyote vile, kama binadamu wa kawaida ambaye anafahamu na anajua fika kwamba anatakiwa kufanya jambo alilokuwa amelikosea na kuwaeleza watu kwamba nilikosea hapa, saizi naomba kurekebisha hili. Ni kitu ambacho of course anapongezwa na watu wengi sana. Sasa wale ambao walikuwa wanapinga, Baba Levo, Juma Lokole, Aristote, walikuwa wanasema haiwezekani, haitakiwi, si vizuri, haipendezi kwa Kajala kurejea, Kajala usirudi, usifanye nini, anakutumia, yako wapi saizi? Aibu inarudi kwao. Bora Baba Levo kajinyamazia, hajazungumza tena, na alisema bora tu Kajala arudi, yeye hana neno. Lakini huyu Juma Lokole aliyezungumza mengi sana kwamba siku tukimuona Kajala anarudi kwa Harmonize tumuue. Yako wapi jamani ahadi zetu ambazo tunakuja kuzitamka? Na alichokisema Stan Bakora ni kitu kizuri sana kwamba kupitia hili atajifunza kukaa kimya hata kwa mambo mengine, si jambo hili tu la Harmonize bali hata mambo mengine. Maoni yako ni muhimu sana ndugu mpenzi mtazamaji, acha comment hapo chini na mimi nitapita nayo moja kwa moja. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV na kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Mimi naitwa David Mwaktalu, Instagram napatikana David Mwaktalu hivyo hivyo. Asante na kwaheri kwa muda. Chao.